Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Ndugu wananchi wenzangu, tunaadhimisha siku hii muhimu kimataifa ya uoni duniani kila ifikapo Alhamisi ya pili ya mwezi wa Oktoba kama ambavyo imezungumzwa hapa mwanzo. Na kwa bahati nzuri sana kwa leo hii imeangukia katika siku hii ya leo tarehe 14 tukiwa katika kumwenzi rais wetu wa mwanzo marehemu Mwalimu Nyerere. Mungu amlaze mahala pema, pamoja na wale wote wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, basi Allah wasamehe madhambi yao na watilie baraka katika makaburi yao na walaze pema na afutie madhambi yao yote. Na sisi watoto wao, basi Allah atuzidishie afya njema na vile vile atupe hatima njema. Tupo hapa na ujumbe wa mwaka huu wa 2021, yapende macho yako. Yaani huo ndio ujumbe wa mwaka huu, kama ambavyo pale umeandikwa yapende macho yako, love your eyes. Ikiwa na jukumu kubwa la kupunguza au kutokomeza upofu usio wa lazima katika jamii yetu. Ikumbuke kwamba kila mtu anayo haki ya kuona kama ilivyoainishwa katika mkakati wa Dira 2020 ya macho, yani Right to Sight, na ndiyo maana Wizara ya Afya kupitia wadau wa matibabu ya macho hapa nchini wapo mbioni katika kupunguza sababu zinazopelekea upotevu wa nuru au upofu unaoweza kuepukika au kutibika, ili kila mtu aweze kufanya shughuli zake za kujitegemea na kuweza kufikia malengo na matakwa kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi anavyoisema, na azma iliyopo ni kwamba juu ya dhima ya uchumi wa buluu na kupunguza umaskini nchini. Mheshimiwa Rais wetu anatuhimiza sana katika swala zima la kuona kwamba tunaelekea katika uchumi wa buluu, na tunavyoelekea katika siku yetu ya leo ya kuadhimisha siku ya uoni duniani, na maana kila mtu muhimu kuchunga na kuyalinda macho yake, ili basi kwa uwezo wa Mungu tuendelee katika kuona na sisi tunafanikiwa katika masuala mazima ya uchumi wetu. Ndugu wananchi wenzangu, takwimu zinaonyesha kwamba kuna watu wasioona wapatao 49.1 milioni duniani kote. Takwimu hizi ni kwa mujibu wa data za mwaka 2020. Ndugu zanguni, hiyo ni idadi kubwa sana ya watu. Kila ambaye anajua, kila ambaye sababu zote tuna macho, lakini yule ambaye kalipoteza jicho basi anaelewa thamani ya jicho. Kwa tuna kila sababu ya kuona tunayalinda macho yetu. Ndugu wananchi wenzangu, kwa upande wa Zanzibar ina watu 13,000 wenye matatizo mbalimbali ya macho ambao ni sawa na 1%, yani prevalence of blindness. Kwa hiyo katika kundi hili ni kwamba kuna watu wapatao 6,500 ambapo ni sawa sawa na asilimia 0.5 wenye matatizo ya macho kutokana na sababu ya mtoto wa jicho. Wataalamu wenyewe wanaita cataract. Nikilikosea mtanisamehe sana. Lakini vile vile kuna watu wapatao 5,200 ambapo ni sawa na asilimia 0.4 ambao wanasumbuliwa na tatizo la shinikizo la macho. Na hili kweli tunakuwa tunasikia kwamba mtu anakwenda hospitali anaambiwa na tatizo kama hili. Ni tatizo na ni hatari jamani. Lakini vile vile watoto wetu wapatao 10,000 wana matatizo ya uhakiki mbaya wa mwanga machoni, refractive errors, ambao ni sawa na asilimia 2.5. Na hii naomba niseme wazazi wenzangu, kweli watoto wetu sasa hivi kutokana na masuala haya dunia ilivyokuwa, tunasema dunia ipo kiganjani, watoto wetu tunapenda sana kuachia simu. Hili ni tatizo kubwa sana kwa watoto, tunawaathiri katika mfumo mzima wa uoni wao. Kwa hiyo ni tahadhari kwetu wazazi, kweli tunawapenda watoto, lakini muda mwingine mapenzi yetu tujitahidi sana tusiwape vitu kama hivi, kwa sababu vinapelekea kwamba uoni wao kuupunguza katika umri mdogo. Kwa hiyo mchukulie mtoto wako kwanza na miaka 3 hata afike miaka 50, macho haya yatakuwa kuwaje? Naomba sana tujitahidi sana katika kuona kwamba angalau tunawapunguzia watoto wetu swala zima la kutumia simu kwa kucheza game na masuala mengine yote. Watu 130 ambao ni sawa na asilimia 1 ni kundi linalosumbuliwa na matatizo ya macho kutokana na taathira za maradhi ya kisukari, na asilimia 5 iliyobaki Ni wale ambao wanasumbuliwa na matatizo mbalimbali ya macho ikiwemo kuumia, kovu ya kioo cha jicho na kadhalika. Wataalamu wa afya ya macho nchini kwa kushirikiana na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO pamoja na taasisi mbalimbali duniani kote wako katika harakati mbalimbali za kupambana na changamoto za kukabiliana na kutafuta sababu za ufumbuzi wa matatizo ya macho. Ndugu wananchi wenzangu, sina budi kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa kitengo cha matibabu ya macho cha hospitali ya Mnazi Mmoja ama cha Wizara ya Afya pamoja na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi yetu ambao wanashirikiana nasi serikali katika utoaji wa huduma hizi na kwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanaboresha huduma katika nyanja zote ikiwemo hospitali, vituoni pamoja na zile huduma masafa, yani outreach services. Ndugu wananchi wenzangu, vile vile nipende kuwashukuru washirika wote wa maendeleo kwa kuweza kutusaidia na kuliondosha tatizo la maradhi ya vikope ama kama wataalamu wanavyoita trakoma katika wilaya ya Micheweni. Tatizo hili lilikuwa linaathiri afya ya macho kwa wananchi wenzetu wa Micheweni kwa muda mrefu, lakini leo hii tunavyozungumza, Zanzibar imekuwa ni nchi ya mfano kwamba ni nchi ya kwanza katika Afrika Mashariki na Kati kuweza kutokomeza tatizo la vikope kutoka asilimia 11.4 mnamo mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 2.9 mwaka 2020. Yaani tuko chini ya asilimia 5. Kwa kweli katika hili tuseme kwamba hongereni sana ndugu zetu wa Wizara ya Afya pamoja na wadau mbalimbali ambao wameshirikiana nasi katika kuona tunawasaidia wananchi wenzetu wa Micheweni. Na kwa utaratibu wa Shirika la Afya Duniani kwa kiwango hiki tunasema ni kiwango cha chini ya asilimia 5 ambacho kinathibitisha kwamba tatizo la ugonjwa wa vikope tumefanikiwa kuliondosha moja kwa moja. Niombe kutoa wito tu kwa Wizara ya Afya ni kwamba madamu tatizo hili lilijitokeza, tuwe na tahadhari sana kwa wananchi wenzetu wa Micheweni na waliozunguka karibu yake. Tukihisi tuko na mtu ana dalili dalili, basi tuanze kumchukulia, yani kumpa tiba ya haraka haraka, ili tatizo hili lisije likarudi tena kwa wananchi wenzetu wao, lakini na wengine wote ambao tupo ndani ya Zanzibar hii, basi tatizo hilo lisije kujitokeza. Nipende kutoa pongezi zangu za dhati kabisa kwa shirika la Sightsavers International Trachoma Initiative lenye makao makuu yake nchini Uingereza kupitia ofisi yake iliyoko nchini Tanzania, pamoja na wataalamu wa kitengo cha matibabu ya afya ya macho na kitengo cha maradhi yasiyopewa kipaumbele, yani NTD, kwa jitihada zenu za kuwasaidia wananchi kuweza kulisimamia tatizo hili na kuweza kutokomeza kabisa ugonjwa huu wa vikope. Pia nipende kuwapongeza kitengo cha afya ya macho kwa uimara wenu wa kuwasaidia wananchi kupata huduma za matibabu ya macho kwa urahisi. Hongereni sana. Na hili mnalionyesha leo hii kwamba leo hii mko hapa Nungwi katika kutoa huduma hizi kwa urahisi, maana naamini kwamba huduma zinazotolewa hapa leo ni bure. Kwa hiyo mmewasaidia wananchi, maana Nungwi ni mbali, maana ukizunguka Zanzibar kwa upande wa Unguja, maana Nungwi unasema uko mwisho. Hasa kama mmekuja mpaka mwisho kuwafuata wananchi wa kijijini huku kupata huduma hii bure bila kugharamikia hata nauli yake mtu. Kwa kweli mnafanya kazi kubwa sana katika hili, niseme hongereni, hongereni, hongereni sana. Serikali yetu ni sikivu na inasema kwamba ni neema tupu. Maana ilikuwa yajayo, lakini sasa hivi tunayaona kwamba tayari yapo uwanjani. Kwa hiyo tuendelee kuombea dua Mheshimiwa Rais wetu katika kuona kwamba ile nia na azma yake hasa hasa kwa watu wa huduma wakiwemo walimu na wafanyakazi wote wa afya, basi mambo yenu yanakuwa mazuri sana. Inshallah tuzidi kumwombea dua Mheshimiwa Rais, lakini hiyo ndiyo nia na kiu yake kubwa kuona kwamba mambo yenu na mimi nikiwemo, maana mimi mwalimu, mambo yetu yanakuwa mazuri zaidi ya yalivyo. Sambamba na hilo, nipende vile vile kuipongeza Wizara ya Afya chini ya usimamizi wa viongozi wake mahiri wakiongozwa na Mheshimiwa mzee wetu Mheshimiwa Mazrui, Katibu Mkuu, lakini na wataalamu wote wabobezi katika taaluma hizi za kuongoza vyema wizara hii kwa kunyanyua huduma shirikishi kama ambavyo tunaona leo hii tuko hapa. Lakini juzi tu bahati nzuri mko pale katika kijiji cha kwetu Mahonda, Kweli tunashukuru, tunasema kwamba alhamdulillah, kweli Wizara ya Afya mnatoka sana, mnawafata watu waliko, na hii ndio ambayo Mheshimiwa Rais anasema tujishushe. Kujishusha si lazima kwenda kukaa pale uwanjani ukasema unagaragara ndio kama umejishusha, lakini kujishusha maana yake ni kushuka chini kwa watu ambao wanahitaji huduma. Na sisi Wizara ya Afya niseme kwamba kwa hili basi tumevuka kiwango, hongereni sana. Niendelee sana kuomba viongozi na wafanyakazi na mfumo shirikishi huu ambao mnaofanya, basi kuendelea kuwasogezea wananchi huduma hizi karibu nao, lakini vile vile kuongeza huduma nyingine ambazo kwa hapa sasa hivi hazipo, lakini naamini kwamba labda mnawezekana mkawa mnazifanya, lakini hasa hasa ile ya meno na koo na masikio, kwa sababu wananchi wetu wanakuwa wanakabiliwa na matatizo haya pia. Kwa niombe katika huduma tunazotoa zikiwemo za macho, basi na hizo nazo tuziangalie. Na kweli kwa sababu tunasema hizi viungo vitano vya hisia, kweli vya hisia kweli kweli. Basi niombe sana kutoa wito na hilo nalo tuweze kuliangalia. Ndugu wananchi wenzangu, nipende kutoa nasaha kwa wananchi wote, wananchi wenzangu sote kwa mmoja wetu tuwe na desturi ya kuchunguza afya zetu ikiwemo afya ya macho. Jamani, hakuna mbadala wa jicho, hakuna. Jicho likipotea basi sema bye bye, mimi tena jicho sina. Utasaidia kukamatwa, utapata fimbo. Hilo likitokezea utasema mipango ya Mungu inapokuja hakuna ambaye anaweza kuepuka. Lakini kadri Mungu alivyotuhimiza kwamba tujitahidini sana katika kuona, tuko mstari wa mbele, ukijihisi tu kidogo basi harakia hospitali kwenda kuona wataalamu. Na tuachane na kusema kwamba utambua tufanye hivi, tie kitunguu saumu, tie kitu fulani. Jamani, jicho jamani halina mbadala. Hakuna bandia ya jicho eh? Hakuna. Litawekwa tu kaure litakuwa lipo, lakini haliwezi kuona kabisa kabisa. Kwa hiyo kuombeni sana wananchi wenzangu, tuwe na utamaduni huu wa kuona kwamba tunachunguza afya zetu hasa ya macho mara kwa mara. Maana wanasema jino utatia jino la bandia eh? Nani analiona kwa mdomoni? Hayupo, liko ndani. Siri yako mwenyewe, utaangalia nini ule. Mbele za watu utachukua muhogo mbichi kwa utafuna. Utasema mimi hata sipendi vibichi vibichi, kumbe unajua mwenyewe siri yako. Lakini jicho jamani, jicho eh? Shime, tutumie vituo vyetu vya afya ambavyo viko katika maeneo yetu kwa ajili ya kupatiwa uchunguzi wa matibabu ya macho kwa muda sahihi ili kuepuka upotevu wa nuru ama athari nyinginezo za macho. Na katika hili kwa mfano, kuna tabia anaweza kuta mtu anakwenda hospitali anapimwa macho na anaambiwa kwa tatizo lako nitakuwa uvae miwani. Lakini ile mambo yetu ya kusema mimi naona haya kuvaa miwani. Kwani ukivaa miwani nani ambaye atakuwa umemuumiza? Hakuna. Humuumizi mtu wala humwathiri mtu zaidi. Ukishindwa kuvaa kwa wakati mwafaka unajiumiza we mwenyewe. Kuna baadhi ya watu wanaandikiwa miwani katika hatua za awali, lakini baada ya muda tatizo lake linakuwa limepoa, kwa hiyo maana ataachana na kuvaa miwani. Lakini kuchelewa, basi hii inaweza kupelekea tatizo jingine. Kwa hiyo niombe sana wananchi wenzangu, tuwe na utamaduni huo kwamba daktari anapokushauri fanya moja mbili tatu kwa ajili ya afya ya macho yako, basi zaidi sana katika kuona unafuata ushauri huo ili isijekaleta athari kubwa zaidi. Kabla sijamaliza maneno machache yangu, niombe sana kutoa pongezi kwa Wizara ya Afya, lakini kupitia kitengo hiki cha huduma ya macho kwa kufanya matukio mbalimbali kama ambavyo mmeyazungumza hapa, na katika kupita katika maeneo mbalimbali katika kupima afya za macho kama ambavyo mmekwenda Sebleni, Mahonda, Makunduchi, Kibuteni na kwingineko. Kwa hiyo katika hili niseme hongereni sana kwa juhudi ambazo hizi mmezifanya, na naamini katika zoezi hili ambalo tumelifanya tumeona tatizo ambayo na matatizo ambayo yanawakabili wananchi wenzetu. Basi niombe katika hili tahadhari kabla athari, tuwe tunatoa elimu za kuwatahadharisha wananchi wenzetu ni namna gani nzuri ya kudhibiti macho yao yasije akapata athari. Kwa hiyo tusisubiri kama hivi tukawa tunafanya, lakini tufanye ile kwamba kutoa elimu pia kwamba namna gani nzuri ya kuweza kujilinda. Naamini kwamba tukifanya na hiyo, najua mnafanya, lakini tukizidisha itakuwa inaleta uelewa zaidi kwa watu na watu watakuwa wanapata mwamko zaidi wa hiyo. Kwa hiyo naomba sana katika hili tuendelee kujitahidi sana, na pongezi zenu kwa hilo ambalo mmelifanya. Lakini vile vile naomba nivipongeze vikundi vyetu vya sanaa na utamaduni.
Kwa kushiriki katika haya mashindano, lakini lengo si kushiriki peke yake. Lengo lilikuwa ni katika kuona wanatoa kazi ambazo zinahamasisha, zinaelimisha, lakini vile vile zinaonya jamii kuhusiana na matatizo kama haya, yakiwa matatizo ya uoni kwa maana ya macho na mambo mengine. Ingawa nyimbo bado sijazisikia, lakini naamini kwamba zilikuwa na lengo hilo. Na tuombe sana wenzetu wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, basi watumie nyimbo hizi katika kuona zinapigwa mara kwa mara katika vyombo vyetu vya serikali, lakini hata vile vya binafsi wazipige ili kutoa elimu kwa wananchi waweze kufahamu kile ambacho kimekusudiwa. Mwisho kabisa, nipende kuwashukuru wananchi wote kwa ujumla kwa kuthamini jitihada za serikali yetu tukufu ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inaongozwa na jemedari wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Dr. Mwinyi oye! Uchumi wa buluu oye! Asanteni sana. Nipende sana kushukuru sana juhudi za Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake mahiri na katika kujali wananchi wake, lakini napongeza wananchi wenzangu wote na viongozi wote wa afya katika kitengo hiki cha huduma za macho kwa kuijali siku hii adhimu duniani na sisi kuiadhimisha katika kijiji cha Nungwi. Inaonyesha ni kwa dhahiri kwamba tunawajali wananchi, tunajali afya zetu, lakini vile vile kuenzi afya ya macho yetu, na ndio maana sote tumeungana hapa katika kuona tunafanikisha jambo hili. Kaskazini oye! Wananungwi oye! Siku ya uoni wa macho oye! Kila mmoja ana jukumu la kulinda afya yake ya macho.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.